Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza na nguvu. Vaeni silaha zake Mungu Baba, ili muweze kuzipinga hila za shetani, ili muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo, vaeni silaha zote zake Mungu Baba, ili muweze kushindana siku ya uovu, ili muweze kushindana siku ya uovu.
Nashukuru Mungu kwa sababu karibu sasa ninasikia ya kwamba nimefanya kile ambacho nilistahili kufanya, na kwa hivyo ninataka nimalizie na neno ambalo liko katika kitabu cha Mathayo 25, Mathayo 25, kitabu cha Mathayo 25, hata tusome kuanzia mstari wa 13. Kitabu cha Mathayo 25, hata tusome kuanzia mstari wa 13. Tutabarikiwa na neno hili la Mungu. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa moja talanta 5, na moja talanta 2, na moja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake, akasafiri. Acha nirudie hiyo laini. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule alipokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule alipokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizipata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Mstari wa 24, akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalikutambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezwa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Jina la Bwana lisifiwe. Tuunganishe na waraka wa kwanza wa Wakorintho 4, tusome mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa kwanza wa Wakorintho 4, tusome mstari wa kwanza na wa pili. Mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inahitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Jina la Bwana lisifiwe. Inua mkono, sema asante Yesu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya maandiko haya ambayo yataniwezesha Kuleta neno ambalo linasema hivi: fanyisha vizuri kile ambacho umepewa na Bwana. Fanyisha vizuri dada yangu, fanyisha vizuri ndugu yangu, kile Bwana amekupea. Nashukuru Bwana kwa sababu ya jambo hili. Hata ile wokovu uko nayo si yako, ulipewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata ile hekima uko nayo si yako, ulipewa na Bwana. Hata ile mali umepata, ndugu yangu na dada yangu, fanyisha kazi vizuri, kwa sababu ulipewa na Bwana. Na chochote ambacho mtu amepewa ataajibika mbele ya yule aliyempea. Nguvu zile ambazo uko nazo ni Mungu alikupatia. Ndio mwimbaji mmoja akaimba ya kwamba ukitoa nguvu zako sitaishi mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Siinue mkono wako, sema asante Yesu. Na maandiko inasema vizuri, kwa sababu ya kile Mungu amekupatia, Yesu akasema ya kwamba kesheni, kwa sababu hakuna mtu anajua siku wala saa ya kurudi kwake. Na Bible inasema akapeana mfano, akasema ya kwamba mtu mmoja alitaka kusafiri, na nashukuru Bwana kwa sababu hata Yesu wetu aliyetuokoa, wanafunzi walimuona akienda juu mbinguni, na Bible inasema malaika akawatokea akawaambia ya kwamba kama vile ameenda hivyo ndivyo atarudi. Si hata sisi wote tunangojea huyu Bwana aliyetuokoa aje atupatie uzima wa milele, aje atulipe kazi ambayo tumeifanya mbele zake. Haleluya! Na Bible inasema yeye akatwaa kwa watumwa wake mali zake. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie wewe ni mali ya Mungu. Na kwa sababu wewe ni mali ya Mungu, sikia hivi leo, Bwana wetu atakapokuja, wewe utasimama mbele za Bwana kutoa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mwimbaji mmoja akaimba akasema, wokovu wenu ujulikane na watu wote, ukuwe kama taa imulikia watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na Bible inasema vizuri, wakati aliita wale watumwa wake, akaita wa kwanza akampatia talanta 5, akaita wa pili akampatia talanta 2, akaita wa tatu akampatia 1. Na Bible inasema kila mtumwa kulingana na uwezo wake. Haleluya! Inanifanya nikwambie ya kwamba Mungu anajua vile unaweza fanya, anajua kiwango chako, anajua uwezo ulio ndani yako, na utasimama mbele yake kulingana na vile alikuaminia. Kwa hivyo ninataka nikuambie hivi, kile ambacho Mungu amekupatia kufanya, huduma ambayo Mungu ameachilia mbele zako, fanyisha hiyo huduma vizuri, maana kupitia hiyo utaajibika mbele zako. Sema haleluya. Na Bible inasema vizuri, baada ya kuwapatia, kuna kitu ninaona katika huyu, aliwaamini, aliwategemea. Bwana asifiwe sana. Na sio kuwategemea, aligojea matokeo baada ya kuja. Hata ni hivyo mpendwa, Mungu wetu anakuamini. Ambia mtu, Mungu anakuamini, Mungu anakutegemea. Haleluya. Na wakati wa kuja anataka matokeo. Haleluya. Neno la Mungu linasema hata kuna kitu na ninaona hivi, hata wakati alikuwa anawapatia hakuwa na shida. Mwambie mtu hakuwa na shida. Hata Mungu kutuokoa hana shida, anakuamini dada, anakuamini ndugu, Na anangojea matokeo, hangojei kitu kingine, anangojea matokeo. Na Bible inasema baada ya kuwapatia bila wasiwasi akaondoka. Haleluya, akaondoka. Na hata Yesu baada ya kufanya kazi kubwa msalabani ya kuokoa hakuwa na shida, maana hata waliambia mitume, Mungu hawa ninawaacha mikononi mwako, uwakaishe, uwatunze, wadumu kwako, wawe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu hata Yesu akienda mbinguni hakuwa na wasiwasi, si anajua alikuacha, si anajua ameniacha. Kile ambacho angetekeleza ananiangalia ninafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho anasema angesema ananiangalia nimesimamia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu uza mtu mwambie umesimama wapi. Jambo lingine muulize, na unafanya nini? Ai, naona watu wengine ni kuniangalia. Muulize unasimamia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema baada ya siku si nyingi, ni kama vile mwimbaji mmoja aliimba akasema, na lugha ingine yenye hujui, ũrĩa wathire no agoka. Hebu tafsiria yule aliye karibu na wewe, mwambie umesikia, ũrĩa wathire ni agoka. Nini kusema aliyeenda atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie aliyeenda atarudi. Na Bible inasema baada ya siku si nyingi, baada ya kusafiri akarudi. Haleluya! Na wakati alirudi, kile kilifanya arudi ni kuangalia kile alipeana. Na akaja yule ambaye alipatiwa talanta 5. Bible inasema wakati alikuja akasema, Bwana, ulinipatia tano, kupitia hiyo tano nimechuma zingine tano. Haleluya! Bible inasema ya kwamba Bwana wake akasema, mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa vichache, kwa machache, na mimi nitakuweka juu ya mengi. Ingia kwa furaha uliyowekewa na Bwana Mungu wako. Akaja na yule ambaye alipewa mbili. Haleluya! Uliza mtu, ndani yako kuko na kipawa ngapi? Nimeshangaa mchungaji anaweza hubiri, anaweza imba, ni nini ingine anafanyaga hapa? Anaweza shoot video, ni nini ingine anafanyaga hapa? Anaweza peleka wageni tua. Bwana asifiwe. Uliza mtu, wewe unasikiaga uko na ngapi? Bwana asifiwe sana. Ama hapa hii kanisa unasikiaga hapa ulikuja kufanya nini? Muulize sasa, uliokoka kwa nini? Ulikuja hii kanisa kufanya nini? Si muulize hii kanisa ulikuja kufanya nini? Ni nini ilikuleta? Na unafanyaga nini kwa hii kanisa ili ambao unaweza jivunia, ili ambao unasema hii mwanya nitasimamia mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana. Bible inasema yule aliyepewa pili akaja. Haleluya! Na ninashukuru sana kwa sababu wale ambao wanafanyaka kazi ya Mungu kwa bidii wanakuwaka na furaha. Naambia mtu wale si nimeambia mnasalimianaga. Salimia mtu mwambie wale wanafanyanga kazi ya Mungu kwa bidii wanakuwaka na furaha. Bwana asifiwe sana. Akaja na wanakuwaka wajasiri. Wanapofanya kile wanafanya kile Mungu amewaitia kufanya, hawafanyi kwa kulazimishwa, wanafanya kwa bidii, wanafanya na moyo yote, wanafanya mzima mzima. Shangilia Yesu kwa makofi. Akasema, Bwana, ulinipatia mbili, na kupitia hiyo mbili nimechuma zingine mbili. Bwana asifiwe. Wokovu si wokovu bila matokeo.
Akamwita mtumwa mwaminifu. Ambia mtu mtumwa mwaminifu, na umuulize, na wewe ni mtumwa aina gani? Wewe ni mwoko? Nyinyi mko na bahati mnasalimiana. Kwetu tuliambiwa tusalimianage kuulizana hivi. Hebu msalimie kwa sababu nyinyi mko na bahati. Mwambie, wewe ni mtumwa aina gani? Wewe ni mwokovu aina gani? Bible inasema akasema mtumwa mwaminifu. Hata mimi natamani sana nikuwe mhubiri mwaminifu. Haleluya! Na wewe ukuwe mshiriki mwaminifu, ukuwe dada mwaminifu, ukuwe mke wa mtu mwaminifu, ukuwe bwana wa mtu mwaminifu, ukuwe mwana. Hata mtu akiwa anaweza kuwa wa kwaya lakini si mkwaya mwaminifu. Hakujangi kila siku. Wakati watu wamesema wanavaa green, anavaa black. Ambia mtu mahali popote Mungu amekuweka ukuwe mtu mwaminifu. Kama ni usher, watu wakivaa ile kakoti, wewe unavaa. Wewe ni usher mwaminifu. Sema haleluya. Bible inasema akaambiwa mtumwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa machache. Haleluya. Na mimi nitakuaminia yale mengi. Ingia kwa furaha uliowekewa na Bwana Mungu wako. Haleluya. Akaja yule alipewa moja. Ambia mtu wa moja. Haleluya. Na Mungu anajua kila mtu vile anaweza fanya. Hebu geukia mtu mwambie Mungu anajua, anajua wewe. Hata kama unatokeaga nusu nusu. Unajua kuna watu wa Mungu hawatokeagi yote, wanatokeaga nusu nusu. Kile ambacho hatujui ni sisi hatujui, lakini Mungu anajua uwezo wako. Anajua. Anajua, hata anajua vile amekubariki, vile unaweza simamia hii kanisa yetu. Anajua. Sisi ndio hatujui. Unajua hata Mungu anajua ile pesa ulisanya wiki hii, anajua ungeleta fungu la kumi kiasi gani. Haleluya. Geukia mtu mwambie wanadamu ndio hawajui, Mungu anajua. Ni jana ama ni leo nilisema macho ya Mungu ni makali sana. Ambia mtu macho ya Mungu ni makali. Inaonaga mpaka nyama za ndani. Bwana si Yeremia alisema, aliambiwa hata kama hujazaliwa, hata kama hujaubika, nilikuwa ninakujua. Bwana asifiwe sana. Geukia mtu mwambie Mungu alikujua zamani. Zamani. Alikujua wakati ulikuwa unakaa nyumba ya nyasi, alijua. Wakati ulikuwa unapiga magoti unalia, naambia Mungu nikumbuke, nisaidie, utakaponisaidia tutajua vile tutapelekana. Ambia mtu Mungu anajua. Hata najua nyumba yenu, wewe ni namba ngapi kubarikiwa. Anajua kama wewe ni mtu wa kusaidia ama wewe ni mtu wa kusaidiwa. Bwana asifiwe sana. Ambia mtu na akaja yule wa moja. Bible inasema hivi, wakati alikuja yule ambaye alipokea talanta moja, huyu naye ni mwingine. Bwana asifiwe sana. Hata akuji na heshima, anakuja kwa bwana wake akamwambia, Bwana, nilikujua. Haleluya. Na unajua vile mtu anajua Mungu, hivyo ndivyo anamtumikia. Mpaka Yesu siku moja akaangalia wanafunzi wake, kawauliza, watu wanasemanga mimi ni nani? Wakasema, wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni nabii. Halafu akauliza, ni kama alisema au ni watu na nyinyi? Bwana asifiwe sana. Mnasemanga mimi ni nani? Na ndio ikafanya Paulo akasema, mimi ninataka kumjua na nijue nguvu zake zilizokuvua. Bwana asifiwe sana. Kumtumikia Mungu inafaa umjue vizuri. Kumtolea Mungu, mtu anatoa kulingana na vile anamjua Mungu. Kuomba Mungu, mtu anaomba kulingana na vile Haleluya. Asubuhi tulisema hivi, hakikisha mahali Mungu amekuweka unamwakilisha vizuri. Akasema nilikutambua. Aha. Ambia mtu alisema nilikutambua. Mtu akisema hiyo laini, si unangojea? Bwana asifiwe sana. Nilikutambua. Aha. Ya kuwa wewe ni mtu mgumu. Huyu mjamaa anasema ukweli. Wewe ni mtu mgumu. Unavuna mahali hujapanda. Unakusanya mahali hujatawanya. Alafu nikakuogopa. Bwana, nikakuogopa. Hebu uliza huyu. Huyu analeta hii mambo yote, si yako na talanta ya wenyewe. Anasema ukweli ati huyu ni mtu mgumu na alimpatia, na pamoja na kumpatia hakukataa, alichukua. Kuna watu wamepewa na bado wanaona Mungu ni mgumu, anavuna mahali hajapanda, anakusanya mahali hajatawanya, na wanaogopa Mungu sana. Uliza mtu uko wapi? Ulize tena uko wapi? Na Bible inasema nilipokuogopa nikaenda nikafukua chini ile yako nikaficha. Ambia mtu kile ambacho umeficha kuna siku moja itatokea. Kile ambacho haufanyi, si Mungu aturuhusu siku moja tujue ya kwamba wewe unaweza fika hapa. Bwana asifiwe sana. Na wewe unaweza fika pale. Bible inasema akasema ile ulinipatia. Na huyu ndiye anasema huyu ni mgumu na alipewa. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa mtu muulize, ni nini ambao umepewa haufanyishi kazi? Mguze. Unajua watu wengine wanataka kuguzwa, muulize. Muulize, ni nini ambao umepewa na ufanyishi kazi? Kile ambacho kiko ni ya kwamba aliyeenda atarudi. Bwana asifiwe sana. Aliyekuokoa atarudi. Na Bible inasema baada ya kusema hiyo mambo yote, akamwambia ile ambayo ilikuwa yako ndio hii, chukua ile ilikuwa yako. Naye bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya, mtumwa mlegevu. Hey, uliza mtu, wewe ni mshiriki aina gani? Muulize, si mtu anajijua. Ndugarurukire ũyũ ũmũrie, wewe mshiriki wa mũthemba ũrĩkũ? Bwana asifiwe. Huyu alikuwa mmoja wa watumwa, na si wewe ni mmoja wa washiriki wa kanisa hii. Kidogo huyu pasta wenu anajua aina ya washiriki, na pengine kuna mshiriki anaweza hamia kwetu, na wachungaji wanaandikiniaga pendekezo. Unaweza kuwa unajulikana kiasi, lakini Mungu anakujua sana. Akamuita mtumwa mbaya. Na mtu anaweza kuwa muokovu mubaya, anaweza kuwa muokovu mlegevu. Na Bible inasema akamwambia, ulijua ninavuna mahali sijapanda, ninakusanya mahali sijatawanya. Aha, basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa watu ambao wanatoa riba, na wakati wa kuja kwangu ningekuta iko na faida. Na Bible inasema akasema, mnyang'anyeni na mpatie yule ambaye ako na nyingi, maana yule ako na nyingi ataongezwa, lakini huyu hafai kitu. Asifiwe sana. Hafai kitu, ni mtumwa ambaye hafai kitu. Naomba sana, Mungu anisaidie nisiwe mwokovu asiyefaa kitu, nisiwe mwokovu mlegevu, nisiwe mwokovu mubaya. Na Bible inasema akaambiwa ya kwamba na mtumwa huyu asiyefaa mtupeni mbali. Hey. Kuna wimbo ingine tunaimbaga huko kwetu, tunaimbaga hivi, polisia nasiodhama, mtafsirie wimbo, unajua wewe hujui. Polisia nasiodhamaki kathine kanio kwa ngoma kiehana. Kwa nini pasta utafsiri? Eh? Bwana asifiwe. Na akaambiwa mtumwa huyu asiyefaa. Naogopa sana nikiwa mbele za Mungu nisihesabiwe mtu asiyefaa, nisihesabiwe mtu mbaya, nisihesabiwe mtu mlegevu. Si usimame umwambie Bwana Mungu nikumbuke. Simama na miguu yako, simama na miguu yako. Omba Bwana akukumbuke, akumbuke maisha yako.
Oh, in the name of Jesus, nisaidie Bwana.
Fungua kinywa chako mbele za Bwana. Omba Bwana akukumbuke, omba Bwana akusaidie.
Oh, shandalaba, yantolobo, yandalababozai.
Mwambie Bwana nisaidie, kile ambacho umenipatia, kile ambacho umeniaminia, uwezo ambao umeweka ndani yangu.
Oh, nisaidie kuwa mwaminifu katika jina la Yesu.
Bwana nisaidie, nijitahidi mbele zako, nisikuwe mtu mlegevu, nisikuwe mtu mbaya, nisikuwe mtu asiyefaa.
Nisaidie kuwa mtumwa mwema na mwaminifu in the name of Jesus. Robo zakatalaba yandalababu, robo zikatalaba yandalababozai.
Omba Bwana akusaidie kufanyisha kazi kile Mungu ameweka ndani yako, kufanyisha kazi ile uwezo Mungu ameweka ndani yako.
Nisaidie Bwana kutendeza kazi neema zote umeweka ndani ya maisha yangu.
Omba, kuna neema ya kukusaidia.
Nisaidie kuwa mwaminifu, nisaidie kufanya bidii, nisaidie Bwana ribazakatalabayandalababu, niweze kutenda na kutimiza yale Bwana umenikusudia katika jina la Yesu.
Omba, kuna neema ya kukusaidia. Omba, kuna neema ya kukusaidia kutimiza kusudi la Bwana. Omba, kuna neema. Omba dada, kuna neema. Omba dada, kuna neema. Omba ndugu, kuna neema ya kukusaidia, ya kukusaidia.
Kila kipawa na kila neema ambayo umeweka ndani ya maisha yangu, nisaidie nikakuhudumie, nikakitendeze kazi kwa utukufu wa jina lako.
Siukaribie Bwana kwa ujasiri. Kuna neema ya kukusaidia hata katika mahitaji. Kuna neema ya kukusaidia mahali ulipo, kile kiwango uko.
Naomba kuwa mwaminifu, naomba Bwana kutenda sawasawa na mapenzi yako.
Natangaza kuna neema, natangaza kuna neema, natangaza kuna neema, kuna neema ya wazee, kuna neema ya wamama, kuna neema ya vijana ya kuwasaidia kutimiza kusudi la Bwana, kutimiza mapenzi ya Bwana.
Nisaidie, niondolee ulegevu katika kila eneo la maisha yangu. Oh, rababoshekebayandalababo, rabazakatalabayandalababozai, reketelemezekayandalababo. Nisaidie Bwana wa utukufu, nikawe na bidii, nikaweze kujitolea katika jina la Yesu.
Pokea hiyo neema, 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 pokea hiyo neema ikakusaidie.
Ribazakatalabayandalababo, reketelemezekayandalababozai.
Shakata baganda ribashaya magata bashata baganda.
Jehova nisaidie, nisiwe mlegevu na mnyonge, bali niwe na bidii, bali nijitolee sawasawa na uwezo ulioweka ndani yangu katika jina la Yesu.
Bwana achilia neema, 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 achilia kwa wamama, achilia kwa wazee, achilia kwa vijana, wakafanyishe kazi kile ambacho umewapatia katika jina la Yesu, wakatokee kulingana na uwezo wao, kulingana na uwezo wao, kulingana na uwezo wao, kulingana na uwezo wao, katika jina la Yesu.
Yes, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Shakabayandalababu, in the name of Jesus. Rebozekatalabayandalababu, reketelemezekayandalababozai. In the name of Jesus. Nisaidie Bwana wa utukufu, nisaidie Bwana wa neema zote, kutendeza kazi yote ambayo umenisaidie kuwa mwaminifu, nisaidie kuwa na bidii, nisaidie kujitolea, nisaidie Bwana, ili utakapokuja Bwana nikaweze kuwa mtumwa mwaminifu atakayeingia katika raha ulioandaa kwa ajili ya watumwa waaminifu katika jina la Yesu.
Shakatabagana Raba kusaidie Baba Bwana kusaidie, Baba Bwana kusaidie, usikuwe mlegevu, usikuwe mtu mbaya, usikuwe mtu asiyefaa. Omba Bwana kusaidie, usikuwe mtu wa kutupwa na kunyang'anywa kile ambacho uko nacho kwa sababu ya kutoaminika, kwa sababu ya kutowajibika.
Nirehemu na unisaidie, maana nimekuwaga mimi mlegevu.
Omba Bwana, omba Bwana, omba Bwana. Shararabagana Shakatabagana Riba shakatabagana Shararabagata Shakatabagana.
Nisaidie Bwana wa neema, nijalie neema zako in the name of Jesus. Robo zekatalabayandalababu, maana utarudi Bwana, nisaidie kuitendeza kazi yale yote umeniaminia Bwana, kwa utukufu wa jina lako.
Asante Bwana wa mabwana, asante Mfalme wa wafalme. Bwana Mungu, wewe ni mwema, kuna mambo umetuaminia. Jehova, achilia neema ya kutekeleza.
Asante Bwana, asante Bwana.
Kuna majukumu Bwana unataka tuwajibike, achilia neema Bwana ya kuwajibika katika jina la Yesu.
Robo zekatalabayandalababu, rabazekatalabayandalababozai, shandalabayandalababozea, reketelemezekayandalababozai.
Kuna mahali umekubali Bwana tusimamie, achilia neema in the mighty name of Jesus.
Holy Spirit of God, yantolobo yandalababu, nisaidie kuwa mwaminifu, nisaidie kusimamia yote ambayo umeniaminia kwa uaminifu Bwana, katika jina la Yesu.
Ndiyo Baba. Shakatabaka Riba shararabaka Shatabaka tarababasha Riabosikarababokaya.
You are worthy, my King and my God.
Asante, Wema wako, fadhili zako, twashukuru.
Shanda
Asante Bwana, fadhili zako twashukuru. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana kwa wema wako, Bwana, fadhili zako twashukuru. Maishani mwangu, mwambie Bwana asante sana.
Kuhimidi, ninakutukuza. Asante kwa wema wako Bwana, asante kwa fadhili zako.
Asante, asante, asante kwa wema
wako, fadhili zako.
Delila alimbembeleza Samsoni ili apate kujua siri ya nguvu zake. Alimbembeleza, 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 alimbembeleza Samsoni mara tatu, ila Samsoni hakumwambia siri yake, na Delila alizidi kumbembeleza Samsoni, kama kweli wewe unanipenda, tafadhali niambie siri ya nguvu zako. Maneno ya Delila yakamchoma roho, maneno ya Delila yakamchoma roho. Samsoni.